Sielewi ni kwa nini watu wa Bongo hatutaki kumwacha Tanasha Donna aendelee na maisha yake, kwa sababu kila kukicha anakuwa ni mtu ambaye watu wanamdisi sana. Mara leo Tanasha kafanya hiki, mara leo kimepanda kimeshuka. Amekuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa sana sana na kuzungumzwa in negative or positive, lakini vingi sana vinakuwaga ni negative juu yake. Inafikia kipindi mpaka yeye anakerekwa, alafu yeye pia ni binadamu. Unajua mtu unaweza ukavumilia wewe, afu mwisho wa siku ukaamua tu kuzungumza, afu matokeo yake kuonekana mbaya, lakini kumbe ulipaswa kabisa kuingilia kati na kuzungumza. Unajua kondo iko hivyo bana. Tanasha Donna ni mtu ambaye tunaona kabisa sasa hivi ameamua yeye mwenyewe ku move on, kuendelea na maisha yake, yeye na mziki, yeye na mtoto wake, yeye na familia yake. Lakini cha kushangaza sisi ndio tumezidi kumng'ang'ania, tumezidi kumshikilia, hatutaki kumruhusu aendelee na maisha yake, japokuwa sawa ni star, na unapozungumzia star ni lazima adisiwe sana, alafu ukizingatia ni mtu ambaye tayari tumeshakaa naye huku Bongo, tunamjua A to Z maisha yake, japokuwa sio kwa wingi, lakini yale ambayo tuliyasikia juu yake baada ya kuachana na Diamond na hata alivyokuwa na Diamond, japokuwa sawa kitu unaweza ukakisikia lakini kisiwe sahihi kutokana na kwamba haukuwa memba wa ile familia. So tunasikia sikia tu nasi tunayabeba, na hiyo inatufanya tujue mengi kuhusu mtu fulani. Labda hiyo ndio imepelekea zaidi kuzidi kumfuatilia Tanasha Donna, na unaona sasa hivi kwamba hata Instagram page yake inakimbia zaidi kwa followers kutokana na watu wengi ambao wanamfuatilia kwa sababu ya umaarufu wake kwenye mziki na umaarufu wake aliopata kupitia Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. Lakini hata kupitia Nasibu tu najua sasa hivi atapata umaarufu mwingi pia kwa sababu mtoto wake anakuwa kwa kasi ajabu mpaka kila mmoja anashangaa kwamba how comes jamani, Nasibu si amezaliwa juzi tu, alafu sasa hivi mbona yuko hivi, unaona? Kwa hivyo vitu vingi zinaongezea Tanasha Donna kuzungumzwa mara nyingi sana ama kufuatiliwa mara nyingi sana kwa sababu ya ukubwa wake aliokuwa nao. Lakini sawa, ni vizuri kumfuatilia mtu, lakini sio vile kumkandamiza ama yani mpaka inakera, yani kumdisi katika maisha yake mpaka yani da unaona wewe mwenyewe umeingilia privacy ya mtu, unajua. Kwa hiyo iko hivyo bana. Kupitia kwenye Instagram page huko kuna kitu kifulani hivi kimefanyika kuhusiana na Tanasha. Mpaka unafikiria kwamba imekuwaje kuwaje, mbona mwanadada watu hamwachi akapumua, kila siku Tanasha, kila siku Tanasha, kila siku Tanasha. Anyway, ukitaka kujua ni kitu gani ambacho kimefanyika ama amefanyiwa Tanasha tena, basi kaa na mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kuzungumza, ili na wewe upate muda wako drop pia ama kushusha pia comment yako kwa upande wa comment section. Anyway, sasa hivi nikukaribishe tu ama nikukumbushe kama huja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Mama Naseeb Abdul jamani, ama mama yake na Nasibu ama Tanasha Donna, nimeona alafu kupitia page ya mtoto wake ya Naseeb Abdul kipindi kile alivyofutaga zile picha, alifutaga zile picha, lakini sasa hivi nimeona hivi karibuni ameposti tena picha mpya, tena picha ya kwanza kabisa akiwa yeye na mtoto wake. Hii inaonyesha kabisa kwamba page ya mtoto wake iko, I mean, hii inaonyesha uhalisia kwamba sasa hivi ile page ya mtoto wake iko active. Anyway, siko ambacho nahitaji kuzungumza, ila kupitia Insta story ama kupitia Instagram kuna picha ambayo Tanasha Donna alipiga akiwa ufukweni na mtoto wake Nasib, akaiposti pale, lakini hii picha inaonyesha maeneo fulani hivi ya miguu ya Tanasha, na hiyo miguu ndio imezua gumzo zaidi na zaidi, watu kuizungumzia zaidi na zaidi, mara miguu imepinda, mara vigimbi, mara sijui nini. Akaichukua naye Jema Udako akaiposti, then akaandika say something nice, yani kwamba akaweka na kimoji cha kucheka kwamba alikuwa kama anakejeli hivi kwamba msema kitu chochote kizuri, wakati anajua kwamba the way picha ilivyo lazima mtu macho yake moja kwa moja ataenda kwenye ile miguu na ndo atazungumzia hapo. Sasa kwa upande wa comment huko kuna mwingine akasema du, hiyo miguu ndio maana Dai alimwacha. Unaona, lakini mwingine akamwambia unakumbuka uliambiwa utalea mwenyewe, na ni kweli sasa hivi analea mwenyewe, anahangaika na mtoto wake, ila ameridhika kwa sababu Ni mtu ambaye hawi na huzuni, ni mtu ambaye kila kukicha ama kila mara unamuona yuko na furaha, ina maana ameridhika na maisha yake ya sasa hivi. Huyu mwingine akasema du, he, huto tudimbi. Yani huko tugimbi huto, yani ameongea kama lugha ya fulani hivi ya Kinyakyusa, lafudhi ya Kinyakyusa, huto tugimbi huto, yani kwamba hivyo vigimbi hivyo. Lakini kuna mwingine akasema demu mrembo Diamond shawahi date peke yake, sijajua alikuwa na maana gani. Lakini mwingine anasema hizo miguu haziendani na sura, akaweka na kiimoji pale cha kucheka, yani kwamba hiyo miguu yake hata iendani na sura yake, kwamba sura nzuri lakini miguu ni tatizo. Mwingine akasema hii miguu yake au ndio mambo ya photoshoot wameedit mrembo wetu. Anauliza hii ni miguu ya Tanasha naiona hapa au ndo afu hii ni udaku digital. Anasema hii ni miguu ya mrembo wetu au ni photoshoot, mambo ya kuedit edit imemueditia mpaka mguu kawa hivyo. Jamani, hivi editing inaweza ikafanya mguu ukawa nanilia ukawa na kigimbi hata kama hauna, au editing inaweza ikawa imefanya kitu fulani pale mpaka yani kikapoteza uhalisia wa kitu. Sawa, huwa inaleta, lakini mara nyingi sana editing huwa ina kuna vitu ambavyo mara nyingi huwa inaongeza, lakini ukiangalia vizuri kwa umakini zaidi kuna vitu ambavyo ni vigumu sana kuvibadilisha kama hivyo picha inavyoonekana. Lakini mwingine akasema mguu wa Tanasha una nini jamani? Huyu akasema mwili wa Tanasha na miguu ya Pierre, yani kwamba mwili na sura ni tofauti. Kwa hiyo hapo huu mwili wa Tanasha lakini miguu hii sio yake, amebambikiziwa. Ina maana hii miguu huenda ni ya Tanasha Donna. Sasa hiki kitu jamani, mimi sielewi ni kwa nini watu wanapenda sana kumdiss Tanasha Donna. Kama hapo mwenyewe ametulia na mtoto wake, lakini watu tayari washachukua hiyo picha na kuizoom kwenye miguu na kuuliza hivi, jamani, mmeona kitu gani? Je, mmeona kama vile nilivyoona mimi? Au mmeona kitu gani hapa kutoka kwa Tanasha Donna? Na anapost hivyo akijua kabisa kwamba watu ni lazima waizungumzie ile miguu, kwa sababu ndio kitu ambacho kinaonekana kwa haraka na kinaonekana kwa uzuri zaidi zaidi na zaidi. Sasa bana, unajua ni namna gani ambavyo Tanasha Donna amekuwa yani anazipitia hizi chuki za, yani ni kwamba ana mahaters wengi, ni sawa. Kila mtu huwa ana mahaters, lakini kwake yeye ni yani kuna watu wengi sana wana chuki binafsi juu yake. Unakumbuka kuna kipindi kwenye birthday yake, baada ya siku moja kupita ya birthday yake, alirekodi video clip kuelezea na namna gani alivyochukizwa na watu wanaomfuatilia maisha yake. Alizungumza mambo mengi sana. Unakumbuka hata vile kabla ya birthday mwenyewe alivyoanza kunanilia, watu walikuwa wanasema kwamba oh, tunakumbuka birthday ya mwaka jana Tanasha alifanyiwa na Mama Dangote wakapewa hadi mazawadi ya magari. Je, sasa hivi ataifanyaje na ni nani atampa zawadi ya gari? Unaona kabisa kwamba hizo ni kejeli, kwamba tuone sasa atafanyaje sasa hivi yuko peke yake, hasira zake sijui nini, ujeuri wake, ameamua kuondoka. Tuone sasa hivi itakuwaje. Kwa hiyo Tanasha kile kitu design fulani hivi kilimchukiza sana, na naamini sio kitu hiko tu, bali kuna mengine zaidi, kwa sababu mtu mpaka kurekodi video clip na kuzungumzia vitu ambavyo amekerekwa navyo, ambavyo unajua hakuna kitu kibaya kama mtu unafuatiliwa maisha yako hadi yale ya private kabisa, ili mtu anafuatilia na kuchokonoa mpaka basi inakuwa haipendezi. Kwa hiyo ukimwona Tanasha kweli amezungumza, ujue ni kweli kabisa amekerekwa. Na Tanasha ni mtu ambaye hawezagi kukaa na jambo moyoni, mara nyingi sana huwa anapenda kulizungumza ili akilitoa vile yeye mwenyewe anapata amani ya moyo, lakini bado watu wanaendelea kumdisi, watu bado hawakomi, na ndio tunaona kabisa kwamba hata kupitia hii picha yake watu wameamua kumdisi kwa aina hiyo, kwamba hii miguu mbona haiendani na sura, mbona sura ni yako alafu miguu kama wameiweka ya Pierre hivi. Unakumbuka hata Wema Sepetu naye alishawahi kusema kwamba mimi ni sawa, najijua mimi mwenyewe kwamba nina miguu mibaya, kwa hiyo naomba tutakiane radhi kwenye miguu hapa, tuendelee tu kuishi hivyo hivyo. Kwenye miguu mimi najijua kabisa niko hivi na vitu vingine kama hivyo. Sasa Tanasha hapa sijui atazungumza nini tena, ila ndio hivyo watu wameamua kwenda mpaka kwenye miguu yake na kuidisi. Mwingine anakwambia eti ndio maana umeacha kwa sababu ya miguu hii vigimbi. Jamani, hivi kuna mtu huwa yaani huwa ni miguu ama kuwa na vigimbi ama kutokuwa navyo huwa ni sababu ama ni chanzo acha kumwacha mtu, au ni kwamba ndio sifa za mwanamke ambaye ambazo anaziangalia, ili niwe na mwanamke huyu nataka mguu wake uwe hivi, nataka asiwe na kigimbi au anacho. Mimi sidhani kama vipo, wapo watu aina hiyo, na kama wapo basi ni wachache. Kwa hiyo sidhani kama ndio sababu ambayo imemfanya Diamond aachane na Tanasha. Mimi najua kuna mambo mengine zaidi, tabia za ndani zaidi kuliko zile za nje. Sijui kwako wewe mtazamo wako uko vipi? Je, na wewe una lipi la kumzungumzia Tanasha Donna? Unafurahishwa na haya mambo yanaendelea kumfuatilia sana huyu mwanadada wakati yeye sasa hivi kaacha kabisa hayo mambo, sasa hivi anaendelea na mambo yake ambayo anahisi ni ya msingi zaidi kuliko kuendelea kudili na sisi huku ama kuliko kuendelea kudili na mahaters wake, ama ni vipi? Mimi sijui kwa mtazamo wako uko vipi, uta drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.